Useme ameni kwa jina la Yesu kama uko hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Pentekoste TV na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu, nimesimama kwa ajili ya kuongea na wewe kwa muda mfupi, mambo makubwa sana. Somo letu la leo linaitwa ni bora umpoteze mtu kuliko kumpoteza Mungu kwenye maisha yako. Watu wote tuseme amen. Bora mwanadamu apotee, bora baba yako apotee, bora mama yako apotee, bora mchungaji wako apotee, bora chochote kipotee, ila Mungu abaki na wewe. Sema amina kama tunaelewana vizuri kwa jina la Yesu. Vigelegele wa mama na makofi mazuri kwa Yesu kama mnampenda Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Andiko letu kuu tunaloenda nalo Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mimi kwa ajili ya muda nitasoma mstari mmoja, mstari wa 9, mstari wa 9, mstari wa 9 unasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya mkubwa namna hii, nimkose Mungu? Yapo mambo matatu ambayo mwanadamu akiyafanya hamkosei Mungu, ila anamkosa nani? Mungu. Wa kwanza kabisa, Yusufu angeiba mke wa Potifa pale alikuwa anatenda dhambi ya kuiba mke wa bwana wake. Kwa hiyo dhambi kubwa inayokufanya wewe ukamkosa Mungu inaitwa wizi. Niongee na wachungaji mlioondoka kwenye taasisi zenu. Kama wewe ni mchungaji na umeondoka kwenye taasisi nyingine, umehamia taasisi nyingine, acha mali zao, hizo ni mali zao, sio zako. Kuondoka nazo ni wizi, ni wizi, ni wizi, ni wizi. Na Biblia inaniambia wezi wote sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti. Huwezi kwenda mbinguni kama umeiba mali za watu. Huwezi kwenda mbinguni. Dhambi kubwa inaitwa nini? Wizi. Yusufu angezini, alikuwa anamuibia Potifa mke wake. Niwaonye wachungaji, usiondoke na mali ya taasisi nyingine ukabadilisha kibao. Washirika na nyinyi waone, unapopata fedha toa zaka kamili, toa zaka kamili, toa zaka kamili, toa zaka kamili, toa zaka kamili. Acha kumwibia Mungu, acha kumwibia Mungu, acha kumwibia Mungu, acha kumwibia Mungu. Umepata 5,000, toa 500. Umepata 10,000, toa 1,000. Umepata 1,000, toa shilingi 100. Wizi ni ubaya mkubwa, na huo unaonyesha hauna Mungu wa kukuambia hilo ni kosa. Yusufu anasema huu ni ubaya mkubwa unaonifanya nimkose Mungu. Nimkose nani? Nimkose nani? Nimkose nani? Nimkose nani? Mungu. Pili, dhambi ya pili, Yusufu angezini na mke wa Potifa alikuwa anafanya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo ubaya mkubwa namba mbili ni roho ya zinaa. Hiyo ilikamata kanisa. Wachungaji wanaoanguka kwenye zinaa ni wengi, makahaba ndani ya kanisa ni wengi. Tunailani hiyo roho ya zinaa leo, tunaibomoa hiyo roho ya zinaa leo, iondoke ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo roho ya zinaa Kanisa, liachie kanisa, liachie kanisa, liachie kanisa, liachie kanisa, liachie kanisa, achie kanisa kwa jina la Yesu. Ubaya mkubwa namba 2 ni nini? Zinaa, uzinzi. Huo ni ubaya mkubwa, uzinzi. Kijana haujaoa, una mchumba, umezini naye, umetenda ubaya mkubwa. Hiyo ndoa utaijutia, hiyo ndoa utaijutia. Binti hujaolewa, umezini na mchumba wako kabla ya baraka za wachungaji, hiyo ndoa utajutia wewe, hiyo ndoa utajutia. Toba yake nenda sema wazi, nimezini, baba mchungaji, naomba uniongoze sala ya toba, na uache mpaka mnapofunga ndoa. Nisikie kelele za watakatifu walioshinda zinaa. Nisikie watu walioshinda zinaa. Nisikie watu walioshinda zinaa. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima tushinde dunia, tupoteze vyote kuliko nani? Mungu. Vyote viondoke kuliko nani? Mungu. Dhambi ya tatu mbaya, Yusufu angefanya ubaya mkubwa, alikuwa anaigiza. Hakuna dhambi mbaya kama kuigiza. Kuigiza kwa lugha ya Biblia, kuabudu miungu mingine. Lugha ya audience, kuigiza. Mtu anaigiza, ananena kwa lugha. Mtu anaigiza, mchungaji naanza kuhubiri Injili na wakati hajaitwa. Mtu anaigiza, anasema mimi ni mwinjilisti, na wakati matunda ya uinjilisti hatuyaoni. Tunataka matunda, hatutaki kuigiza. Tunataka matunda. Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao, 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 sio kwa maneno yao, kwa matunda yao. Onyesha matunda ya kazi yako, onyesha matunda ya wito wako, onyesha matunda ya kumpenda Mungu wako. Mungu anataka aone matunda, hataki maneno. Mungu sio wa maneno. Amesema nimewaweka ili mzae matunda, sio mzae maneno. Hataki maneno, anataka matunda, hataki maneno. Leo Bwana akutoe kwenye roho ya maneno. Ondoka kwenye maneno, ondoka kwenye maneno, toka kwenye maneno. Roho ya maneno tunaikataa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye maneno, toka kwenye maneno, anza kuomba. Kataa ya maneno, maneno ya wokovu ni mengi, lakini hakuna matendo. Kataa ya maneno, kataa ya maneno, roho ya maneno tunaibomoa leo kwa jina la Yesu. Anza kubomoa, bomoa maneno.